Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Martin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Martin. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Martin. Happy birthday to you.
Maana kila siku tukikwambia uwaga uelewi. Leo mtu mzima kama wewe kakuita.
Mama, kuna nini tena?
Nimekuita kuhusu swala la mme wako. Toka inunue ile bastola mundani, yani mtaani pote hapa watoto wetu hawawezi wakapumua. Kila wakipita katutishia mme wake fulani. Kila kinani hii, bora mkenunua mbwa mkaifuga kuliko hata ile besi, kwa sababu ule kama ni ule ni uchai wa wazungu ule. Leo nyinyi mnauleta ndani, matumizi yake mnatumia sivyo. Kwa hiyo nimekuita umsihi mume wako. Yale matumizi anayetumia sio yatampeleka pabaya. Kwa hiyo nakuomba huo ujumbe ufikishe.
Kwanza nashukuru sana kwa kuniambia. Sikujua hii hali, nilijua inanikera mimi peke yangu. Sikujua kama na majirani wanakereka, maskini ya Mungu. Mama, nimejaribu kuongea naye kwa hali na mali, hanielewi. Sasa sijui ni ulimbukeni wa yule mwanaume, mi sijui. Si unajua maisha ambayo tulikuwa tunaishi mama. Labda hela za ukubwani ndo zinamfanya vile. Kwa sababu saizi ukiongea naye kitu kidogo tu bastola. Kitu kidogo bastola. Yaani nashindwa mpaka kumuelewa. Mimi mwenyewe hali imenichosha.
Tena juzi maskini ya Mungu kuku watu kadandia gari lake. Katoka kaja kumpiga bastola ile kuku watu. Kuku watu hata hajafikisha siku zake za kuishi. Kuku watu hajafikisha siku zake za kuchinjwa.
Jamani.
Kapigwa bastola kafia pale pale hadi huruma.
Sasa wewe unaongelea kuku. Kunguru mama alinyaa gari lake. Wacha aze kumkimbiza. Kimbiza kimbiza, anakuja kumuuliza. Ehe, umemuua? Ananiambia nimemuulia Kariakoo.
Sasa maisha gani mwanangu kama hayo?
Mimi sijui.
Sasa kuanzia leo uyafikishe kama na kusisitiza tena.
Mama, nakuahidi nitaongea naye na nitajitahidi abadilike na atabadilika.
Sawa mwanangu, kama utakuwa.
Mume wangu, hii si blouse yangu?
Ndio blouse yako.
Sasa kwa nini unavaa nguo za kike?
Mbona wewe unavaa t-shirt zangu?
Za kwako na za kwangu ni vitu viwili tofauti. Alafu umetoka mbaya.
Hata wewe ukivaaga t-shirt zangu unakuwa mbaya. Mbaya. Yaani mbaya. Mbaya sana.
Baya baya baya. Natani, umependeza. Hey. Umetoka mbaya.
Alright. Asante. Lakini kasumba huwa mnatakaga nyinyi wenyewe. Kwa sababu nyinyi huwa mnavaa sana nguo za kiume. Sisi tukivaa kidogo nguo zenu za kike mnaanza kuongea. Mnataka haki sawa. Hizi ndo haki sawa. Wewe si mke wangu.
Basi mume wangu nilitoka.
Ngoma gani?
Niliitwa hapo. Majirani zako waliniita.
Wanazungumzia nini?
Wakawa wanakusifia. Mume wako mzuri, mume wako ni mwema, ametulia, anajiheshimu. Mwenyewe nikajidai. Kwa hivyo wanakusifia.
Wala nisifia nina hela. Unajua ukishakuwa na hela afu kijana mdogo, lazima waanze kukuzungumzia zungumzia kwa mema. Kama marehemu ukifa na kuzungumzia kwa mema.
Kweli.
Sasa ukipata hela ukiwa bado kijana mdogo, sifa kede kede. Na hii mimi nataka sifa hizi wazizungumzie yani mpaka Afrika Mashariki na Kati.
Lakini hawajazungumzia hela.
Wanamzungumzia mzee mzima hususan hapa.
Ndio.
Nilijua. Unajua basara ukinunua lazima wakuzungumzie. Wewe unaweza ukawa hata uko wapi. Wewe mwingine anakaa Temeke, mwingine anakaa Kinondoni. Lakini wa Kinondoni akina bastola wa Temeke wanasema mbona fulani sasa na bastola? Kwa nini hatusemagi?
Tunasema kule yule nani msanii yule kuimba imba yule sijui Nyandu ana bastola tunasemaga. Lakini hata kumuona hujawahi kumuona, unasikia tu. Sasa na mimi lazima wanizungumzie. Nataka Afrika Mashariki na Kati wazungumze kwamba mimi nina mzee mzima.
Kweli eh? Ila wao wanachokizungumzia kwamba huyo mzee mwenzangu unamtumia vibaya. Maana huyo mzee mwenzangu toka umpate imekuwa sasa ni shida hapa mtaani. Mimi sina rafiki wa kuja kunitembelea humu ndani. Wanaogopa. Wewe nasikia unanyoshea mpaka kuku unapiga bastola wewe. Sasa matumizi hayo ndo ananiambia nikushauri sio mazuri. Ndio.
Huyo alikwambia hayo maneno nani?
Aloniambia yule mamangu Bichozi. Ndo kaniita, kaniambia mwanangu nakwambia. Na mimi nikaona sio vibaya, nikamwahidi mama nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mume wangu atabadilika.
Bichozi. Yule mwenye watoto zake wawili kwa mashoga zake wewe.
Unajua yule mama ananipenda kama mtoto wake.
Sasa da. Mama ana ushauri mzuri sana.
Sana yani.
Ushauri wake ni nadhifu mno. Na ni vizuri sana mtu unapoona jambo linakukera ukalizungumza, kuliko ukakaa nalo kimya ukaenda kuzungumza kwa watu huko ukajazia na ubaya wako. Hii ni jambo baya sana, lakini amejaribu kukuface ili uweze kuja kunishauri mimi. Mama anaonekana ni mshauri ambaye anafaa hata katika uongozi. Kwa hiyo ina maana yeye alikupigia simu.
Alinipigia simu, kaniambia mwanangu njoo. Sasa sikujua hata naitiwa nini. Nilipofika pale ndo naambiwa.
Sasa mpigie simu, mimi wangu nataka kuongea na wewe. Mpigie simu, nataka niongee naye. Nimpongeze kwa kitendo alichokifanya.
Unataka umpe asante?
Nimpe asante. Hao ni watu wa kusikilizwa sana. Unajua huyu anafaa kuwa kiongozi bora.
Kweli eh?
Kwa sababu ana maneno ya busara. Na uongozi sio mpaka uwe madarakani tu. Hata wa umri nao pia unafaa kuwa kiongozi.
Alo. Mama. Shikamoo. Mama, mume wangu anataka kuongea na wewe.
Bichozi. Sawa sawa. We mama mwanga, hujaona ya kuzungumzia yote, unaanza kuzungumzia kuhusiana mimi na familia yangu pamoja na mzee mzima wangu. Unashindwa kuzungumzia ya kwako kelele. Unashindwa kuzungumzia ya kwako wewe kutatua matatizo yako na familia, unakuja kunizungumzia mimi. Una maana gani? Mama, nitakuja kukufumua ya kichwa, nitakuja kufumua kibanda chako hicho chote hicho. Sitaki nizungumzie mimi na maisha yangu. Unipi mshahara, unipi kula, unisaidii kwa kitu chochote katika maisha yangu. Unajua maana ya self defense wewe?
Lakini mume wangu mbona
This is my self defense only. Shut up. Sasa I will show you the introducing. Yani mfano na kuonyesha action.
mume wangu unaenda wapi jamani?
Niache.